Mechi 14 za ligi akafunga bao 13, mechi moja tu ndo aliwaachia. Na bado kuna assist alizipiga humo za kutosha. Kwa hiyo namba zilishuti zilipitiliza. Ni bonge moja la striker, ni striker ambaye kiukweli nampenda mimi binafsi, namkubali, na ndio maana nilisema kwamba wanasimba wao wameangalia miguu yao, hawajadili na kichwa chake kwamba sijui kichwani ana no, watu wameangalia uwezo wake. Kwa hiyo kwangu mimi ni usajili ambao naona kabisa, na hii klipu utaitunza ndugu yangu, utakuja kuitoa mwezi wa 5 ligi itakavyoisha, kama soa sita, huyu atakuja kufunga zaidi ya goli 26 kwangu mimi, kwa sababu timu anayochezea Simba ni timu ambayo kwenye mechi moja inaweza ikatengeneza nafasi hata 8 mpaka 10 za wazi za kufunga. Sasa kwenye takwimu za Jonathan Sowah katika nafasi tatu anaweza kuweka zote ndani, au katika nafasi tatu anaweza akaweka mbili ndani. Kwa hiyo katika timu kama kitengeneza nafasi nane, let's say yeye ana wastani wa kila mechi kufunga hata goli 4 kwenye mechi moja, tatu kwenye mechi moja. Kwa hiyo ni mshambuliaji ambaye kwangu mimi kwa Simba atafunga sana, na Simba hii ya msimu ujao naiona kwamba atapata nafasi nyingi za kufunga sababu ya viungo ambao wapo sasa hivi. Viungo wengi wana bora, wengi wanapika, wengi wataalamu. Umeona hapo ameingia kina Nabi Kamara, umeona hapo kina Maema, Heli Mpanzu mwenyewe yupo hapo, Kibisawala, Lasana Kante yupo hapo, ye mwenyewe yupo. Kwa hiyo ni watu ambao wengi wanaweza kumlisha, yani ana watu wa kutosha tofauti na hata alivyokuwa Singida. Kwa hiyo kama aliweza kufunga Singida goli zile, kwangu mimi Simba ni kitu cha kawaida. Mimi nakuahidi kwangu mimi kama majeraha yatampitia pembeni, unaweza tukasema hivi, Mungu ana mambo yake, akacheza mechi karibia zote akapata at least katika mechi 30 akapata hata mechi 25 tu, zinaweza hizo goli 26 anapita. Na hii clip kama nakwambia itunze, utakuja kunipa listi yangu kwa mabeki wa Tanzania ninavyowajua na Sowah anapo. Unaona hata goli aliyofunga juzi ile mechi ya kirafiki, angalia ule umbali aliochukulia mpira, angalia alivyo dribble, angalia alivyo shoot, angalia target aliyopata. Sasa yule sio striker ambaye lazima apate chance tu za wazi, yani hata kujitengenezea mwenyewe anaweza kufunga. Nishakwambia huyu ni baada ya Mayele kwenye ligi yetu tumempata Jonathan Sowah, na yale ndo magoli alikuwa anafungaga Mayele. Kwa hiyo striker wa namna hii mimi kwangu asipofunga goli 26 sijui sidhani, ila zinavuka hizo 26, labda ndo nasema apate majeraha, ila asipopata majeraha rekodi anaenda kuivunja huyu paka na ni Simba mweusi Jonathan Sowah, mnyama kabisa.